Na sasa tunaikabidhi rasmi sanamu hiyo kwa watu wa Kigamboni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Tunakukimbilia Bikira Maria uliye hujaji, Malkia, mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini ya binadamu. Katika moyo wako usiokuwa na doa, angalia furaha ya binadamu wanaosafiri kuelekea mbinguni kwa Baba wa milele. Tunakuomba uyatazame mateso na mahangaiko ya familia ya binadamu inayolia na kulalamika huku bondeni kwenye machozi. Uliangalie kanisa na kulijalia furaha inayobubujika kutoka kwenye moyo wako safi, e Mama Mtakatifu usio na doa. Imarisha matumaini ya watoto wa Mungu na kuwaunganisha wote. E Mama Maria, mama mpole, mwema na mpendelevu, Malkia wa Rozari Takatifu, ili kwa mfano wa watakatifu Lucia, Francisco na Jacinta Marto, wale wote kujitoa sadaka na kuwekwa wakfu kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia Injili. Kwa njia ya kutembeza sanamu hii waweze kutoka kifua mbele na kuanza hija ya mapambano dhidi ya vita ya utengano, kwa kuwaendea wale wanaoishi wa jamii ili kuwashuhudia haki na amani ya Mungu, kwa kuwa ni vyombo vya mashuhuda wa furaha ya Injili. Kwa kanisa kuvaa mavazi meupe yaliyooshwa kwa damu azizi ya mwana-kondoo wa Mungu, damu inayoendelea kumwagika katika vita inaharibu dunia wanamoishi watu. Tunakuomba e Mama, uwasaidie walimwengu wote kutambua uwepo hai na endelevu wa Mungu. Bikira Maria, mama wa Mungu na malkia wa Rozari Takatifu, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Ni sura ya kanisa inayouvishwa mwanga wa Pasaka. Wewe ni heshima ya watu wa Mungu, ni mshindi dhidi ya dhambi na ubaya wa moyo. Bikira Maria, wewe ni shuhuda wa unabii wa upendo na huruma ya Mungu, mwalimu mahiri wa habari njema ya mwana wa Mungu, alama ya moto wa Roho Mtakatifu. Huku bondeni kwenye furaha na machozi, Ee Bikira Maria, utufundishe watoto wako ukweli wa milele ambao Baba wa milele anapenda kuwafunulia walio dhaifu na wanyonge. Moyo wako usiokuwa na doa uwe ni kimbilio la wadhambi, njia inayowaelekeza kwa Mwenyezi Mungu wazidi kujaliwa imani, matumaini na mapendo. Tunaomba hayo kwa njia ya mwanao mpendwa Yesu Kristo anayeishi na kutawala.